Bana, mtazamaji wa Minitalk, tupo na Chabi 6 babake na Boyka. Chabi 6 Mashine ni moja kati ya rappers wakali kinoma noma kutoka hapa nyumbani Zanzibar, Tanzania. Chabi, mambo vipi?
Very good.
Kama kawa.
Yeah, kama kawa.
Bana, hongera kwa performance uliyoifanya.
Asante.
Tumeperform nyimbo moja pale, sio lazima. Wengi walidhani labda tutapita na beat tu tufanye freestyle. Hii imekaje?
Mabadiliko tu na kwa spendi watu kunibaini kila siku nini nitafanya. Ndio maana najaribu kuwapigia chenga kila siku katika vichwa vyao. Yeah.
Sio lazima iwe ni moja kati ya ngoma ambayo imepita sana, kwa sababu hata wakati unaimba pale crowd ndio ilikuwa ikiimba zaidi kuliko wewe. Unajisikiaje kwa hilo?
Nasema fresh alhamdulillah. Unajua yote mipango ya Mungu. Mungu ndo amebariki kwa ajili ya akili wengine ya kuweza kunielewa na kuthamini ninachokifanya. Kwa yote nasema alhamdulillah.
Chabi sasa hivi amekuwa sio mtu wa kuonekana kabisa mitaani, tofauti na hapo mwanzo tulivyozoea. Mwaka umemaliza, tumetoka na tumekubaliana. Mwaka umeanza, kuna baadhi ya wasanii kutoka hapa Zanzibar wameshaanza kutoa kazi zao mpya. Kwa Chabi imekaaje hii mwaka?
Mimi nina mpango wa kuachia ngoma, lakini pia nilipata washauri wakaniambia ni stop sababu nina mpango wa kwenda kufanya EP yangu.
Hii ni exclusive kabisa.
Yeah, kabisa. Na ni bonge la EP moja kali sana. Na mangoma makali matupu. Na EP yangu itaitwa Longolongo. Yaani wewe ndio utaelewa nini ambacho nimelenga humo ndani. Yeah.
Ipita kwa na ngoma ngapi?
EP tuko na ngoma 7.
7. Zote Chabi peke yake ama kuna watu ambao wameweka?
Chache ambazo nimeimba na watu. Lakini hamu yangu nilitamani nifanye EP yangu yote mwenyewe yani. Lakini nimehisi kuna wanangu wengine wanafanya vizuri kama Ariko, Abrami, unajua Sultani, yeah. Nikaona bora nishirikiane na wanangu ili tuweze kufanya kitu.
Okay, Chabi hapa katikati kidogo, sitaki nikukumbushe hao, lakini kuna tetesi nyingi zilitokea baada ya kuwa hauonekani. Walisema kuna mambo yalitokea na nini. Kwa uchache sana, labda kwa yule mdau ambaye hajui nini kiliendelea kwa Chabi, kwa uchache sana, sasa hivi tunakuona hapa na watu wamekuwa na hamu sana na wewe. Kilitokea nini hapa katikati Chabi haonekani, lakini kazi ikawa kimya sana, hutoi. Baada ya kuja juu kaja na tumekubaliana.
Ni harakati za maisha. Unajua muziki ni maisha. Kwa hiyo pia ukiacha muziki kuna na maisha mengine ambayo yananiunganisha na muziki. Kwa sometimes nakuwa busy na maisha yangu mengine, basi muda ndio naupa muziki nafasi kuendelea na maisha ya muziki. Lakini haimaanishi kwamba eti nilikuwa kimya, sio nilipitia nini, no. Na swala la kusema, let them say, bro, I'm a star.
Okay. Yes.
Kwa kusema kawaida, let them say.
Okay. Okay. Zanzibar kumekuwa kuna marappers wengi na wengi wamekuwa wakijipa ufalme kwamba wao ndio marappers wa Zanzibar. Chabi 6 wakati unatambulishwa pale ambao wewe ndio mfalme wa Zanzibar. Hii imekaaje hii?
Kila mmoja na vile ambavyo anapokea. Unajua neno mfalme hamna ambaye amelikabidhi. Ufalme unakuja kutokana na ubora wa kazi zako. Ubora wa kazi zako ndio unakufanyisha wewe mfalme, uitwe mfalme, uitwe nani. Kwa hiyo wao wanajitizama wenyewe kama kweli wana kazi ambazo za kunivitabia, na wajiite mfalme, wajiite rais, wasije wakajiita muhimiungu tu, hiyo zambi. Lakini mimi sing'ang'anii jina. Mimi ninachokifanya bro, mimi ni kazi tu, mimi nina njaa na kazi. Acha seme longolongo, ndio hizo longolongo. Acha seme mimi kazi tumekwaje. Kwa hiyo ufalme, uraisi, wote wao wao, wote marais wao.
Hapo hapo baada ulivyotoa ngoma yako tumekubaliana, kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana hapa Zanzibar hawakuonyesha ule ushirikiano kama ilivyozoeleka. Hili pia unalizungumziaje?
Silazimishi, lazima uoneshe ushirikiano sababu kitu kikubwa, umeona kitu kikubwa ni kitu kikubwa. Bila ushirikiano wao kimeenda Mnyamwezi. Kimeenda bila ushirikiano wao. Lakini mimi hata kitokea chochote na vibe nao na naonesha ushirikiano sababu wao ni asiri, mimi na waasiri, ndio maana hawezi kuonesha ushirikiano. Wanahisi wakinipa ushirikiano mimi nitafanya zaidi ya vile ambavyo wanawaza.
Okay, chochote kile ambacho nataka kuambia marafiki na washabiki wote wanaopenda muziki mzuri, muziki wa Chabi babake na Boyka, tunakuja na EP.
Tunakuja na EP. Na jengine tu, mimi kuondoka kwenye game, mimi kuondoka kwenye ramani ya muziki wa hip hop, basi hamna artist yote ambaye anaweza kuniondoa zaidi ya Boyka au Billy watakapoamua kuimba miaka hiyo, lakini sio wasanii hawa bro. Oya.
Minitalk, just do it.